Thank you for joining us in our top story this afternoon. President William Ruto has hit out at the opposition over the Nairobi hospital management wrangles. Speaking in Mount Elgon, Bungoma County earlier today in his ongoing 5-day tour of the Western region, the head of state says despite the facility being a private entity, the government can't watch it go down. He also warned the opposition against personalized attacks, saying they will regret the trajectory.
As president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Na msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Wale hawana mpango bana. Si mumesikia jana? Wamekubali ya kwamba mambo ya afya hawana mpango. Masomo ya watoto hawana mpango. Ajira ya vijana hawana mpango. Mambo ya kilimo hawana mpango. Mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja. Ati mpango yao na sera yao na ajenda yao ati ni William Ruto. Okay. Wajamaa, hivyo ndio mnataka? Nyinyi watu wa upinzani, ati mumesema ajenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto? Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Ama ni aje, my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hawa watu mkiwapima kweli, wale watu ni wa kushindana na mimi? Iko wapi kuja kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa.
Jubilee Party presidential